Maisha ya binadamu hapa duniani yana ukomo na hakuna anayeweza kulipinga jambo hili, japo tunatamani sana kuishi milele, ila haiwezekani. Lakini unajua unaweza kununua tena uhai na ukaishi kama zamani? Basi isikie hii kutoka Marekani. Kuna shirika moja linaitwa Alco, linapatikana Arizona. Ndilo shirika lenye teknolojia inayoweza kurudisha uhai wa binadamu, na teknolojia hii inaitwa Cryonics. Ni nini kinafanyika ndani ya teknolojia hii? Kinachofanyika, unachukuliwa mwili wako ukiwa tayari umeshakufa na unapunguzwa joto na kemikali maalum, na mwili wako unawekwa kwenye jokofu, na jokofu hilo linakuwa lina liquid nitrogen. Unahifadhiwa humo hadi pale teknolojia itakapoanza kufanya kazi. Yawezekana ni jambo linashangaza watu wengi kusikia kwamba uhai tunaweza tukarudishiwa tena, lakini je, kuna watu tayari wamesharudishiwa uhai ama ni stori tu za kusadikika? Jua hili, mpaka sasa idadi ya watu waliojisajili kwenye teknolojia hii ili waweze kupata huduma ya kurudishiwa uhai imefikia 1,000, lakini idadi ya watu ambao tayari wameshawekwa kwenye jokofu imefikia 150, na watu hawa walianza kuwekwa tangu mwaka 1972 huku wakisubiri huduma ya ufufuo kwa njia ya teknolojia ianze kufanya kazi. Lakini je, itakugharimu kiasi gani ili uweze kurudishiwa uhai na kuishi tena kama zamani endapo ikiwa tayari umeshakufa? Wanasema kwamba itakugharimu dola 200,000, ni sawa kwa hela za Kitanzania ni kama milioni 459. Ndugu yangu, kila mtu anatamani sana kuishi milele, lakini kutokana na kawaida ilivyo ya binadamu haiwezekani. Ila maajabu mengine kutoka Marekani yanataka kuushangaza ulimwengu kupitia teknolojia hii kukurudisha tena duniani na kuendelea kuishi na maisha kama kawaida. Wakati mwingine lazima tujiulize maswali. Je, teknolojia hii tutaweza kuimudu na gharama zake? Kama si gharama zake, swali lingine unaweza ukajiuliza, je, teknolojia hii itawezekana kurudisha uhai wa binadamu? Ni maswali ya sintofahamu yanaendelea kuumiza vichwa vya watu wengi sana duniani kuhusiana na teknolojia hii. Lakini mpaka sasa shirika hili ndilo linaloongoza kuwa na teknolojia ya ajabu kushinda teknolojia zote zinazopatikana duniani. Na ili uweze kuiamini teknolojia hii kwamba ni kweli inarudisha uhai wa watu waliopoteza maisha tayari, nenda kaitazame filamu moja ambayo ilitoka mwaka 2018 inakwenda kwa jina la Replicants. Imechezwa na mwigizaji mmoja maarufu sana nchini Marekani anaitwa William Foster.